Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albabi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia video zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Saidi bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili na tukiwa na tafsiri ya Qur'ani tukiwa hapa Chaani Stendi. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, na insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Na bado tunaendelea katika Suratul Baladi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Falaqtahama al-aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba thumma kana min alladhina amanu watawasaw bil sabri watawasaw bil marhama ulaika ashabul maimana walladhina kafaru biayatina hum ashabul mash'ama alayhim narun mu'sada. Sadaqallahu alazim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema kuhusiana na yule kafiri Abul Ashuddi aliyekuwa akijisifu kwamba yeye ametumia mali nyingi sana katika kumfanyia uadui mtume na maswahaba zake kuhakikisha Uislamu hauendi mbele. Sasa hayo anayojisifia hayakuwa na haki ya kujisifu kwa sababu ni uovu huo. Sasa Mungu anasema falaqtahamal aqaba, je, ameupanda mlima wenye shida? Falaqtahamal aqaba, je, ameupanda mlima wenye shida? Wama adraka, na ni kipi kitakachokujulisha wewe? Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, falaqtahamal aqaba, je, ameupanda mlima wenye shida? Yule Abul Ashuddi anayejisifu kwamba yeye katumia mali nyingi juu ya kumfanyia uadui Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, je, ameupanda mlima wenye shida? Wama adraka, na ni kipi kitakachokujulisha wewe? Mal aqaba, ni upi huo mlima wenye shida? Fakku raqaba, ni kuikomboa shingo ya mtumwa. Fakku raqaba ni kuikomboa shingo ya mtumwa, kwamba hizo pesa zake hizo angalau angelikuwa kamnunua mtumwa na akamwacha huru, hapo kidogo ingelikuwa kama kuna haki ya kujisifu, angalau ajisifie hilo kwamba mali yake kaitumia vizuri. Tumefahamiana eh? Au it'amun, au kutoa chakula, fi yaumin dhi masghaba, katika siku zenye njaa. Umekuja ukame kwa watu au wamepatwa na matatizo mpaka ikawa wamepata njaa, yeye akawa anatafuta chakula na kuwapelekea, pengine kama wakimbizi hivi Au hata wakiwa sio wakimbizi. Angalau kama kuna haki ya kujisifu, alikuwa ajisifie kwamba nimetumia mali nyingi mimi katika kuwanunua watumwa na kuwacha huru au kuwalisha maskini, lakini hilo hajafanya. Au itaamun, au kutoa chakula, fi yaumin, katika siku, dhi masghaba, zenye njaa, yatiman, na kumpa yatima, dha makaraba, aliye karibu naye kinasabu, au miskinan, au kumpa maskini, dha mataraba, asiye kitu. Je, hayo kesha yafanya? Sababu hayo ndiyo mambo yanayotakikana ayafanye mtu, atumie mali yake na Mungu atamlipa kheri, lakini yeye anajisifia ufedhuli wa kumfanyia uadui Mtume na maswahaba zake. Falaqtahama alaqaba, je, ameupanda mlima wenye shida? Wama adraka, na ni kipi kitakachokujulisha wewe hata ukajua mal aqaba, ni upi huo mlima wenye shida? Faku raqaba, ni kumkomboa mtumwa, yani kuikomboa shingo ya mtumwa. Inatajwa shingo kwa maana yote mzima, akamnunua akamwacha huru, kwa sababu zimethibiti hadithi kwamba mtu atakayemnunua mtumwa na akamwacha huru ndiyo kafara yake kutokana na moto, haingii motoni. Sasa angalau awe kafanya hilo. Faku rakaba, kuikomboa shingo ya mtumwa, yani kumnunua mtumwa akamwacha huru, au itaamun, au kutoa chakula, fi yaumin, katika siku, dhi masghaba, zenye njaa, yani siku za shida, yatiman, kumpa yatima, dha makaraba, aliye karibu, yatiman, kumpa yatima, dha makaraba, aliye karibu, au miskinan, au kumpa maskini, dha mataraba, asiye kitu, au miskinan, au kumpa maskini, dha mataraba, asiye kitu, kwamba ni maskini ima ni fakiri. Je, mambo hayo kisha yafanya? Ndio yanayotakikana mtu aitumie mali yake huko kwenye njia za kheri, sio kujisifia kutumia mali yake nyingi juu ya kumfanyia uadui Mtume. Halafu baada ya kuyafanya haya haijatosha kuwa ni mwema, bali thumma kana, kisha akawa min alladhina amanu, miongoni mwa wale ambao walioamini. Thumma kana, kisha akawa min alladhina amanu, miongoni mwa wale ambao walioamini. Watawasau, na wakahusiana wao kwa wao, bisabri, kwa kuvumilia ya kumtii Mungu, kuvumilia kutokana na maasi wasiyafanye, kuvumilia juu ya misiba inayowapata. Subra ina matawi matatu, eh? Kuna kuvumilia juu ya kumtii Mungu. Kama huna uvumilivu huwezi kumtii Mungu. Lakini vile vile kustahamili nini? Kujisubirisha kutokana na maasi, nafsi inakuvuta ukayacha, napo panahitaji subra. Lakini pia juu ya mitihani itakayokupata kama ni mwanadamu kwa muda utakaoishi, napo panahitaji subra. Watawasau, na wakahusiana bisabri, kwa kustahamili juu ya kumtii Mungu na kutokana na maasi na kustahimilia misiba, yani mitihani mbalimbali. Watawasau, na wakahusiana bilmarhama, kuhurumiana viumbe wao kwa wao, kwamba mkubwa amuhurumie mdogo, tajiri au mwenye uwezo amhurumie maskini. Akiingia kwenye kundi hilo, basi Mungu anasema ulaika ashabul maimana, hao ndio watu wa kuliani watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Watu wenye sifa hizo, ima kumnunua mtumwa na kumwacha huru, au kuwalisha maskini siku za njaa. Lakini asiishie hapo, awe mtu huyo ni muumini, amemwamini Mungu, na isiishie hapo. Pia naswaha ni kitu kinachotakikana baina ya mtu na mtu, kwa sababu ad-dinu nasiha, dini ni naswaha. Zinapokosekana naswaha hapana dini. Hata kama watu wataswali, watafunga, tumefahamiana eh? Ikiwa naswaha hazipatikani kati ya mtu na mtu mwenzake, kwamba watu tu wanakutana msikitini wanaswali au Ijumaa ndo hadi Ijumaa, basi patakuwa hapana mwema hapo, kwa sababu hiyo dini itakuwa haipo, patakuwa pana wanadini tu, lakini dini wenyewe itakuwa haipo. Na dini kama haipo, ndo hata huyo anayesema yeye ni mwanadini Muislamu, Uislamu wake utakuwa hauna faida. Thumma kana, kisha akawa, min alladhina amanu, miongoni mwa wale ambao waliamini, watawasau, na wakahusiana wao kwa wao, bisabri, kwa kustahamili, kustahamili juu ya kumtii Mungu kutokana na kufanya maasi, na kustahamilia misiba na mitihani mbalimbali itakayowapata. Wao wanapeana nasaha ili zile imani zidumu. Watawasau, na wakahusiana, bilmarhama, kuhurumiana, kwamba wasiwe kama manyama tu au masamaki, mkubwa na mla mwenzake tu bila kujali. Walladhi ulaika hawa ashabul maimana, ndio watu wa kuliani, kwa maana watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kuliani. Siku ya Kiyama watu watakapofikishwa kwenye uwanja wa hukumu, wakikurubia tu vile vitabu vyao vya amali vitaruka na vitakusanywa sehemu moja, halafu watapewa. Wengine watapewa kwa mkono wa kulia, wengine kwa mkono wa kushoto, na wengine kwa nyuma ya mgongo. Atakayepewa kwa mkono shoto utatoka huo mkono kwa mgongoni huko, na mwingine ukiwa umefungwa shingoni. Atakayepokea kitabu chake kwa mkono shoto au nyuma ya mgongo, hao ni watu wa shari. Watu watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kuliani, hao ndio watu wa kheri. Allahumma ja'alna minhum. Ulaika ashabul maimana, hao ndio watu wa kuliani watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Umefahamiana hapo eh? Walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, wamekataa ukweli uliokuwepo, wamemkataa mtume, wakamkataa Mungu, wakaipiga vita Qur'ani, na wakasema hakuna kufufuliwa, hakuna hesabu, hakuna pepo wala moto, wakawa wanaitakidi hivyo. Walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, biayatina, aya zetu, hum ashabul mash'ama, hao ni watu wa kushotoni, hao ambao watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto, na kuonyesha kwamba hiyo ni safari ya motoni. Alaihim, juu yao, narum musada, watakutana na moto uliofungiwa. Alaihim, juu yao, narum musada, kuna moto uliofungiwa, kwamba watu wa motoni baada ya kwisha kuingizwa motoni, weshakamilia wa motoni wa motoni, basi lile shimo lina kizibo. Tumefahamiana eh? Kitafungwa alafu liwekwe guzo zito, wawe wanapwagia huko ndani kwa ndani zaidi ya tanuri. Angalia mfano wa tanuri lilivyo au shimo la kisima, wataingizwa wataingizwa. Na ndani ya huo moto wa jahannama mna station mbalimbali za moto, mna Hawia, mna Saira, mna Hutama. Watagawiwa huko kwa mujibu wa amali zao. Kuna moto wa Wailu, huo ndo mbaya kuliko huo wa jahannam. Moto wa jahannama mnauogopa moto huo, ni toto la moto hilo, magereza hayo.
Na huko hakuna msamaha, kila kukicha ni kubadilishiwa adhabu kubwa kuliko ile. Sasa mtu akitajiwa moto anasema na nikaingizwa, ati ataingizwa nani kama hatuingizwa sisi? Ujeuri wa kina mama huo. Moto umeumbiwa watu, maana hataki kuliacha lilonalo. Peponi mtu humuingiza mtakiaye, ndiyo, lakini kwa amali yati. Anayekwenda motoni anakwenda kwa sababu ya amali, anayekwenda kwa peponi anakwenda kwa sababu ya amali. Tumefahamiana eh? Na mtu huwa fikra hana tu, kwa sababu pale anapopika kama Mungu atamwangusha jikoni, si atapiga makelele makubwa tu, watu wajua muokoe, na ule ule mdogo utamuunguza. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, narukum hadhihi, moto wenu huu mliokuwa nao hapa duniani wote, dunia nzima, juz'un ni sehemu moja tu, min sab'ina juz'an minan nari, ambao unatokana na sehemu 70 za moto. Huu moto huu dunia nzima hii ni sehemu moja tu, tumefahamiana, inayotokana na sehemu 70 za moto wa Jahannam. Moto si kitu maskhara. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, lau kama ndani ya msikiti huu wa Madina wangelikuwemo watu kama 100,000 hivi au zaidi, lakini ndani yake mkawa muna mtu wa motoni katoka tu akaja akaingia na yeye, halafu fatanafasa, akarejeza pumzi, la hataraka almasjidu wa man fihi, ungeliungua msikiti na vyote vilivyokuwemo. Si pumzi tu, atoe pumzi tu basi hapabaki jiwe. Tumefahamiana eh? Hapabaki ujiti wala hapabaki kitu chochote, watu wote wangeliungua na msikiti wao. Kuonesha huo moto tunaoogopeshewa sisi ni mkali mno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Falaqtahama al-aqaba, je, ameupanda mlima wenye shida? Nani huyo? Abul Ashuddi, ambaye alikuwa anajisifu kwa kusema ahlaktu mala lubada, nimepoteza mali nyingi mimi katika kumfanyia uadui Muhammadi na watu wake. Tumefahamiana eh? Falaqtahama al-aqaba, je, ameupanda mlima wenye shida? Wama adraka, na ni kipi kitakacho kujulisha wewe, mal aqaba, ni upi huo mlima wenye shida? Fakura kaba, ni kuiacha huru shingo ya mtumwa, kwa maana ni kumnunua mtumwa ukamwacha huru, ukamsamehe awe huru kwa mambo yake yote, awe hayuko kwenye umiliki. Na mtumwa ni sehemu ya uchumi wa mtu. Inawezekana kwa sasa mtumwa mmoja anafika milioni 5, ukamwacha huru kwa ajili ya Mungu. Je, keshafanya hilo? Au itaamun, au kutoa chakula, fi yaumin dhi masghaba, katika siku zenye njaa. Chakula hicho yatiman, kumpa yatima, dha makaraba, aliye karibu, au miskinan, au kumpa maskini, dha mataraba, asiye kitu, au miskinan, au kumpa maskini, dha mataraba, asiye kitu. Halafu baada ya kuyafanya hayo, thumma kana, kisha akawa, min alladhina amanu, ni miongoni mwa wale ambao walioamini, kwamba anayafanya haya lakini tayari ni muumini. Tumefahamiana eh? Thumma kana, kisha akawa, min alladhina amanu, miongoni mwa wale ambao walioamini, kwamba muda wa kuwa kalifanya moja katika haya, ima kumwacha huru mtumwa, ima kutoa sadaka ya chakula kwa kuwapa wahitaji kama yatima, au maskini asiye kitu, awe tayari kawa muumini. Thumma kana, kisha akawa min alladhina amanu, miongoni mwa wale ambao waliamini, watawasau, na wakahusiana, bisabri, kwa kustahamili juu ya taa na kuacha maasi na kustahimilia vile vile juu ya misiba itakayowapata duniani. Lakini vile vile watawasau, na wakahusiana, bilmarhama, kwa kuhurumiana. Ulaika ashabul maimana, hao ndio watu wa kuliani, kwa maana watakaopewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kulia, kwa sababu makazi yao yatakuwa ni ya watu waheshimiwa. Walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, kwamba wamemkufuru mtume, wamemkufuru Mungu, wameikufuru Qur'ani, hawakuitaka kabisa, anasema wao hawaitambui. Walladhina kafaru biayatina, na wale ambao waliokufuru aya zetu zilizoshuka kwao na mtume wao akawasomea, hum ashabul mash'ama, hao ni watu wa kushotoni, kwa maana ni watu ambao watapewa vitabu vyao kwa mikono yao ya, kwa mikono yao ya shoto, au wengine kwa nyuma ya mgongo. Umefahamiana eh? Alaihim narum mu'sada, juu yao kutakuwa kuna moto wenye kufungiwa. Alaihim, juu yao, narum mu'sada, kuna moto wenye kufungiwa, kwa maana wakisha kuingizwa ndani ya shimo la moto, moto huo utafungiwa, kama tulivyoona huko kwenye sura iliyopita, alaihim narum mu'sada nini nini fi amadin mumaddada, kwenye guzo lililonyooshwa, kwamba wakisha kuingizwa ndani ya ule moto unafungiwa kwa kizibo, alafu juu kunaikwa guzo lililonyooshwa. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa, inshallah tutakuja kuchukua sura nyingine siku nyingine ya darsa letu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa jamia a'malina waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.